Klabu ya wananchi haizungumzia Young Africans sasa wamekwisha kurejea Tanzania bara kutokea kule Tanzania Zanzibar mara baada ya kuweza kuondolewa katika mashindano ya Mapinduzi, na mara baada ya klabu ya soka Yanga kuweza kurejea, wameweka wazi kuhusiana na mipango yao sasa na nguvu wapi wanazielekeza kwa hivi sasa. Ni wazi kabisa ni katika mashindano sasa ya ligi kuu ya Tanzania bara pamoja na kombe la Azam Sports Federation Cup ambayo pia wanashiriki katika mashindano hayo. Na kwa mujibu wa taarifa ni kwamba kikosi kipo vizuri. Kwa hiyo nitakuja nikufahamisha pia taarifa za undani kuhusiana na klabu ya soka ya Yanga wananchi na kile ambacho kinaendelea kwa hivi sasa. Jiunge kwa kusubscribe, na ukifanya hivyo taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali zitakufikia kila siku na kila wakati popote pale ambapo utakuwepo. Sasa mara baada ya kuweza kutolewa katika mashindano ya Mapinduzi, klabu ya soka ya Yanga kupitia kwa kocha msaidizi ambaye ni Cedric Kaze aliyeachiwa kikosi wakati kocha mkuu Nasreddine Nabi alipokuwa katika mapumziko, na mapumziko ya Nasreddine Nabi ndo wakati ambapo Mapinduzi yalikuwa yanaendelea. Kwa hiyo aliacha timu yakaenda mapumzikoni na kikosi kikawa chini ya kocha Cedric Kaze. Licha ya zile comments mbalimbali ambazo zimetoka kuhusiana na Cedric Kaze, wengine wanamlinganisha na kocha fulani, yani kumekuwa kuna hivyo vitu namna ambavyo wanazungumza. Mwenyewe sasa alizungumza kuhusiana na malengo yao sasa au nguvu zao hivi sasa ni wapi ambapo wanaenda kuweza kuzielekeza zaidi.
Naweza sema kama hatukuanza mchezo vizuri, tumeanza taratibu sana. Tumeenda kuingia kwenye dakika 20 za mwisho za kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili tumeingia vizuri, lakini tumekosa utulivu wakati tunafika kwenye halfu ya mwenzetu. Maamuzi mazuri. Tukaenda kwenye penalty. Ukishaenda kwenye penalty inakuwa ni 50-50. Mipango yenye tulikuwa tumepanga haikuzaa matunda. Kwa hiyo tunapongeza Azam, wamefanya mchezo mzuri. Sisi tunaenda kujipanga kwenye ligi tuhakikishe tunabaki kwenye tuko. Nikizani hakuna pressure ya mabadiliko yenye inakuaga kwa goalkeeper. Ni kitu chenye kimekuwa kimepangwa kwenye mazoezi, na ndio maana unaona hata wachezaji wenye wanaenda kupiga penalty kuna namba 1 mpaka namba 10, namba 9 wala namba 10. Hiyo yote ni kitu chenye kinakuwa kimepangwa kwenye mazoezi. Unfortunately, mabadiliko hayakuzaa matunda. Hiyo ni kazi ya kwangu. Nimekamata risk, nimekamata option ya kufanya hivyo. Haikuenda gisi tulikuwa tunatarajia. Tunaenda kujipanga kwenye mechi za kufuata.
Ni Cedric Kaze, umesikiliza hayo mazungumzo kuhusiana na kile ambacho amekiweka wazi kwamba sasa nguvu wanazielekeza katika mashindano ya ligi kuu ya Tanzania bara, lakini pia mashindano ya Azam Sports Federation Cup ambayo wanashiriki katika mashindano hayo. Kwa hiyo nguvu yote au nguvu kubwa wanaipeleka huko. Nikukumbushe pengine tu Yanga iliondolewa katika mashindano hayo ya Mapinduzi kwa changamoto ya mikwaju ya penalty, ambapo Yanga ilifungwa penalty 9 kwa penalty.
8. Hivyo Yanga wakawa wameaga rasmi mashindano kwa msimu huu, na wao ndio walikuwa mabingwa watetezi katika Mapinduzi Cup. Walikuwa ni mabingwa na lengo mojawapo walikuwa wakiweka wazi kwamba watachukua ubingwa, ila imekuwa tofauti na vile ambavyo walitarajia au kile ambacho walikuwa wamepanga kuweza kukifanya. Jitihada za wachezaji binafsi pia ambazo waliweza kuweza kuzionyesha katika mchezo, lakini pia benchi la ufundi kwa maana ya mbinu kuweza kutumia kuweza kupata matokeo ya ushindi mbele ya Azam. Lakini ndio hivyo, alikuwa anahitajika mtu mmoja wa kwenda fainali na Azam ndio waliofanikiwa kwenda kutinga hatua ya fainali kwa kuiweza kuiondosha bingwa mtetezi katika mashindano hayo. Na taarifa ni kwamba kikosi kimerejea na kimerejea salama, au kikosi kimefika salama jijini Dar es Salaam na kwa tayari kwa ajili ya maandalizi ya mechi zetu zijazo. Na hii taarifa wameichapisha timu ya Yanga katika ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Instagram, na wanasema kwamba wachezaji wote ambao walikuwa katika mashindano hayo, kikosi kimeshakwisha kuweza kurejea, ukiondoa tu mtu kama Salum Abubakari ambaye alitajwa kuwa na changamoto kidogo ya malaria, lakini pia Dennis Nkane aliyetajwa kuwa kuumia au kupata maumivu ya mguu, ila wengine kikosi chote wapo vizuri na wameshakwisha kuweza kurejea. Kwa hiyo sasa kinachofuata ni mazoezi kwa ajili ya kuweza kujiandaa na michezo mbalimbali, michezo ya ligi kuu na pia michezo ya kombe la Azam kwa msimu huu wa 21-22. Baadhi ya watu walikuwa wanasema kwamba au wachambuzi wa masuala ya soka wanasema baadhi ya makosa madogo madogo ambayo yalijitokeza ni kuweza kuleta wachezaji ambao hawakuanza pamoja kwenye mashindano. Ile ni kama imewachanganya hivi. Kwa hiyo kama wangeanza kwa pamoja huenda wangekuwa kwenye mstari mmoja. Kwa hiyo kuwachanganya ndo imeleta mambo yote hayo. Jiunge kwa kusubscribe, taarifa hizi zitakufikia kila siku na kila wakati. Nikutakia wakati mwema. Kumbushe tena Cedric Kaze alichokizungumza.
Naweza sema kama hatukuanza mchezo vizuri, tumeanza taratibu sana. Tumeenda kuingia kwenye dakika 20 za mwisho za kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili tumeingia vizuri, lakini tumekosa utulivu wakati tunafika kwenye halfu ya mwenzetu. Maamuzi mazuri, tukaenda kwenye penalty. Ukishaenda kwenye penalty inakuwa ni 50-50. Mipango yenye tulikuwa tumepanga haikuzaa matunda. Kwa hiyo tunapongeza Azam, wamefanya mchezo mzuri. Sisi tunaenda kujipanga kwenye ligi tuhakikishe tunabaki kwenye tu.
Coach, wakati mchezo unaelekea mwisho, mchezo mabadiliko ya lakini mlinda mlango aliingia akaonekana kuwa ni uwezo wa kucheza vyema. Nini ambacho kilimsukuma kutoa kutoka uwezo wa mazoezini ama ilikuwa ni pressure ya mabadiliko?
Nikizani hakuna pressure ya mabadiliko yenye inakuaga kwa goalkeeper. Ni kitu chenye kimekuwa kimepangwa kwenye mazoezi, na ndio maana unaona hata wachezaji wenye wanaenda kupiga penalty kuna namba 1 mpaka namba 10, namba 9 wala namba 10. Hiyo yote ni kitu chenye kinakuwa kimepangwa kwenye mazoezi. Unfortunately, mabadiliko hayakuzaa matunda. Hiyo ni kazi ya kwangu. Nimekamata risk, nimekamata option ya kufanya hivyo. Haikuenda gisi tulikuwa tunatarajia. Tunaenda kujipanga kwenye mechi za kufuata.